Planta Media. Hebana, mambo vipi and welcome back to our channel. Jina langu ni F to the A to the R T to the H, Faith the big name, najitaga princess na majina mengine kayo kibao hivi. Ila anyways, kama ndo kwanza unaanza, please sit down and relax, kwa sababu dereva wako ndo kwanza nimewasha gari, alafu hapa ni bumper to bumper. Tuna mastori kibao hivi ya kushare na wewe, zile ulizozijua na zile usizozijua tunakupa kwa undani hivi, alafu ili mambo yakae sawa. Lakini hapa tunachokwambia ni kwamba ili upate mastori mengine kibao hivi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe hapo chini ili mambo yakae poa hivi. Anyways, kati ya story ambazo zime hit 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 kinyama hivi leo ni story hii ambayo kidogo imejaa maswali hivi. Anyways, Bimdash ambaye alikuwa ni kati ya watu ambao watu wengi sana wanaoangalia, so alikuwa mpaka sasa hivi ni kati ya role model wa watu wengi sana. Mtu anakwambia nikiwa mkubwa nataka kuwa kama Lulu na vitu vingine kama hivyo bana. Leo katoa mpya bwana. Some few months have passed, tumesikia kwamba na tumeona kwamba alivishwa pete ya uchumba na vitu vingine kaa hizo, na mali ikatolewa na vitu vingine kaa hizo. Sasa leo ni kama amezingua hivi baada ya kupost picha, video actually, ambayo kidogo imezua maswali mengi. Video hiyo amepost Instagram, ikiwa ina kama caption ambayo kidogo da blaza ataelewa kweli. Anyways, anasema mtu umekaa zako umetulia, uko single, una stress, alafu unakula bata, alafu ghafla pa, yeye ameandika kwamba ghafla boom, blaza fulani anaingia alafu anakufanya uka fall in love. Watu wengine bwana, sijui ampendi maendeleo ya wadada au kitu ambacho kama kimezua maswali hivi. Watu wengi wameandika comment zao na kusema kwamba dada anazingua, dada mbona kama hatukuelewi, na maswali mengine kibao, maswali ambayo kiukweli Anyways, kama ulikuwa hujui, nikupe background kidogo, ni kwamba Lulu ni msichana ambaye amepewa pete au ameahidiwa kuolewa na kijana mmoja ambaye anasifika sana na kidogo ana uwezo mkubwa sana hasa hasa kwenye kazi ya media. Jina lake ni Majizo na ni mtu ambaye yuko vizuri sana, na kati ya watu ambao wameangaliwa sana katika mahusiano haya ni Lulu pamoja na Majizo, kwa sababu ilifikia wakati mheshimiwa mwenyewe akabidi aulize kabisa kwamba inakuwaje mambo haya, mbona kama sielewelewi, kama chini chini, na wasingefanya hivyo labda wangeenda jela hivi. Mheshimiwa Makonda alisema haya mambo kama nakumbuka vizuri. Afu leo kama Bimdashi anaongea anyways, nisiongee mengi hivi, nifanye hivi. Kama una mambo mengine umeyaona au vitu vingine kama hizo, naomba ucomment hapo chini ili tuzidi kupiga story. Unaona dada amezingua au la, au mambo mengine kama mimi sielewi, ni kama inanichanganya ni kama inanichanganya, naona mapicha picha ujue. Anyways, kati stories zingine ambazo kidogo hivi zinasababisha mimi nipate ukakasi kidogo ni story kuhusu huyu dada bwana. This girl ambaye sasa hivi tunaangalia kama the best couple in brackets, the best couples, amepost picha ambayo kidogo ina utata, picha ambayo amekaa ametulia amependeza, lakini da sasa hapa amezua maswali sana. Ni picha ambayo amekaa tu ametulia, na dada mwenyewe ni Tanasha ambaye ni bebi wake na Diamond. Picha hiyo amepost akiwa amekaa tu ametulia, lakini the thing ambayo inatupa wengi maswali ni kwamba caption yake kidogo inatisha, ni kama threat ama something, kwa sababu amesema I'll come back to you in times that you never expect the most, kwamba yeye atakufata au atakulipizia au atafanya kitu wakati ambao wewe ufikirii hata kidogo. It's the time ambayo yeye she will come back at you. Sasa sijui ni threat ama vitu vingine kaa hivyo. Diamond umemfanya nini dada mzuri kaa huyu jamani? Sio kasababisha tuka Kasikia mambo mengine hapa. Anyways, sio ya kwangu ya kusema. Anyways, ni ya kwenu. Na kama una kitu kingine cha kusema, please say something. Unahisi kuna nini hapa? Kuna nini hapa kati? Kitu ambacho kinasababisha Tanasha ongea maneno makali kama hayo. Au ile bifu ya kwake na Zari la mental limetokea, eh? Au inaendelea, vitu ambavyo kidogo vinatupa maswali, kidogo vinasababisha tusielewe, kidogo vinatupa headache kidogo. Anyways, kuna kipindi fulani ambacho tulikuwa tuelewelewe, mambo yalikuwa kama mengi, mara wanampiga picha Zari kwa nyuma wakisema kwamba itakuwa ameongezea kigodoro hivi, ni kama hajiamini nini, kwa hiyo imebidi aweke vitu fulani hivi kwa nyuma. Kitu ambacho kimesababisha watu tuzidi kufuatilia, inakuwaje Zari kama anaonekana kabadilikiwa, alafu watu wanasema kwamba kama anaweka vigodoro. Anyways, kuna video ambayo imesambaa sana mtandaoni, video ambayo Zari anafanya mazoezi, mazoezi ambayo yana watu wengi wanasema kwamba yanakuza makalio na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kinaonyesha kabisa au kina explain everything about her having a big bum. Maswali mengi sana yalikuwepo hapo kabla na vitu vingine kama hivyo, stories zikazuka za hapa na pale kwamba oh, Zari afanya hivi, Zari afanya vile, mara Zari vigodoro, mara Zari nini, mara Zari nini. Ila sasa hivi tumepata hiyo ambayo kiukweli inatuonyesha kwamba everything is okay, lakini ni kwamba ni mazoezi tu, ukitaka na wewe fanya mazoezi. Anyways, kama una story nyingine au kama una kitu unataka kushare na sisi, please share na sisi hapo chini ili tuzidi kupata mastori kibao na vitu vingine kama hivyo. Lakini kama nilivyokuambia mwanzo, hapa ni bumper to bumper, mastori kibao hivi utayapata hapa, lakini usiache kusubscribe kwa sababu hapa ndo kuna all the stories you need. And until next time, I'll tell you bye bye.